Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mahakamani. Kesi ikawa inapigwa dane dane. Wakati mmoja majaji wote walionekana kwamba labda hawatatoa haki kwa Lipumba, wakahamishwa kwa mpigo. Haijapata kutokea katika nchi hii. Wakaleta majaji wakaamua walivyoamua, na sisi tukaheshimu, lakini tukasema kwani tugombane na vyama viko vingi? Kwa nini tugombane na vyama viko vingi? Basi tukafanya upembuzi yakinifu kwa lugha ya kitaalamu, kikuti kikaanguka kwa ACT Wazalendo, na kwa sababu zipo, si bure, kuna sababu zake, sitaki kuzisema leo hapa, lakini sababu zipo. Isipokuwa naenda kusema kuwashukuru viongozi wenzake kwa kutupokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Tunashukuru sana, mmetupokea kwa moyo mkunjufu sana. Kwa hivyo nasema mimi, bwana mkubwa anasema mimi hataki mazungumzo, hataki suluhu. Suluhu ya nini? Suluhu ya nini? Tunaona nyinyi mnakwenda huko, malengo yenu sasa hivi yamebadilika, sio malengo tuliyotoka nayo. Sisi tumesema malengo yetu tuwakomboe Watanzania katika umaskini wao walionao, na sababu ya umaskini huu na ufukara katika nchi tajiri. Hivyo Mungu atupe nini sisi Watanzania? Atupe nini tena? Hakuna chochote kinachooteshwa duniani ambacho Tanzania hakioti. Hakuna. Hakuna madini yoyote yanayochimbwa duniani ambayo Tanzania hayapo. Mwenyezi Mungu katupa mafuta, katupa gesi, cobalt, uranium, just name it, namba Tanzania ipo. Sasa Mwenyezi Mungu jamani, atupe nini tena? Atupe nini tena? Kwa hivyo masikini huu chanzo chake ni utawala wa CCM. Kwa hivyo tukasema lengo letu hii nchi haitengenei kama CCM wataendelea kuwa kwenye madaraka. Wao wanajali kukaa madarakani, wakati mwingine wanafanya mbinu, wanafanya firigisu, wanafanya kila kitu ili wabaki madarakani. Na mimi nasema kila anayekuja anakuja na yake, kila anayekuja anakuja na yake. Lakini nasema wazungu wanasema kilichobadilika ni chupa tu, the wine is the same. Sawa sawa, kilichobadilika ni nini? Chupa tu, lakini mvinyo ni ule ule. Kwa hivyo msihadanganywe Watanzania. Hawa ni watu wa jora moja. Sawa sawa, hawa ni watu wa nini? Jora moja. Msidanganywe. Sisi tunasema lengo letu CCM ikae pembeni, tena si kwa mapinduzi, kwa kura za wananchi. Wenzetu na wenzake sasa hivi wanasema mshiriki wao mkubwa ni CCM. Katibu mkuu wa chama hicho akasema mwenyewe alipoulizwa na waandishi wa habari, nyinyi mnashirikiana chama gani?
Kwa mdomo mpana akasema CCM ndiyo tunaipinga. CCM ndio nini? Tunaipinga. CCM ndio imetufikisha hapa tulipofika hapa, na nyinyi nasema bado bado ndio wenzenu. Zanzibar hatumtambui Rais Shein kwa sababu hakuchaguliwa na wananchi. Hatumtambui yeye na serikali yake. Mwenzetu ndio sasa hivi misoga yake, ndio anakuwa kukutana naye tangu kwa siri mpaka sasa hivi kwa dhahiri, na yeye yuko tayari na watu wake ati ashirikiane na CCM waone serikali ya umoja wa kitaifa. Haiwezekani, haiwezekani. Utaundaje serikali? Huna viti katika baraza la wawakilishi, lakini wanadanganywa, wanadanganyika. Sasa hivi ati nasikia wanadanganyana, wanasema Pemba kuna majimbo 18. Ati toba sikio, wanasema wao CCM na CUF watachagua majimbo 10 na ACT watuachie 8 tu, na hayo 10 watagawana, 5 CCM, 5 CUF. Ya Mungu, ya Mungu, tunajua kwamba na watu hawa sijui akili zao, na wanasema kwamba sisi tushahidiwa na 2020 hakuna uchaguzi, ni kutangazwa tu. Kama ni kutangazwa tu itatangazwa bara, lakini sio Zanzibar. Sawa sawa. Kama kutangazwa tu itatangazwa bara, sio Zanzibar kabisa kabisa. Na mimi namwambia sana rais wangu wa nchi atahadhari na Zanzibar kabisa, asituletee balaa Zanzibar. Waache wananchi wafanye maamuzi yao, muheshimu maamuzi ya wananchi kabisa kabisa, waheshimu maamuzi ya wananchi. Unajua sasa hivi wanapeleka makambi katika maeneo mbalimbali. Pemba wako siku hizi wanajenga makambi Micheweni, si wapi wapi, hadi kuongeza idadi ya piga kura kutoka vikosi vya serikali. Ongezeni, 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 lakini hata jimbo moja hamulipati Pemba, hata jimbo moja. Wananchi wa Pemba wako macho, wala hawana compromise, hawana suluhu, hawana suluhu. Kwa hiyo nasema waheshimiwa ndugu zangu, kwamba hawa wanajiita wapinzani, lakini kweli wapinzani? Hebu fikiria, tungefanya suluhu mimi na yule bwana, tungefanya kazi vipi? Yeye mwelekeo wake ni kwenda kusini, mimi mwelekeo wangu ni kwenda kaskazini. Tungefanya kazi hapo? Pangekuwa salama hapo? Ndio maana tukasema wachie, na kama ni wajenzi wa chama kweli, wajenge chama sawa sawa. Kama ni wajenzi, na mimi nasema hizi chuki walizonazo dhidi yetu ni kwa nini? Why, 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 why? Siasa si ugomvi, siasa si ugomvi, siasa ni mikakati, sera, ilani na kuwakabili wananchi.
Kwa lugha inayokufahamu. Ndio siasa. Nendeni kwa wananchi mkajitangaze, mkajiseme. Mtu achie na sisi tufanye hivyo hivyo. Hasa kwa nini kila wakati fujo? Mkiona bendera ya ACT Wazalendo ugomvi. Tulipokuwa tunafungua tawi moja, nimeambiwa pale kwamba walitaka lazima wapachike bendera ya CUF. Sasa jamani, CUF hiyo mkipachika bendera hamna wanachama, maana yake nini? Maana unakuwa wataka bendera, unapachika bendera, unajua hii ni kitambulisho, watu wangu, wanachama wangu wako hapa. Sasa huna mtu, huna mtu. Wanachama wamehajiri, wengi wamehajiri. Sasa jamani, fanyeni kazi, jengeni chama chenu, mtu achie na sisi tujenge chama chetu, tusigombane, tusigombane. Sisi nadhani kiongozi, najua ndio sera yetu. Sisi tuko tayari kufanya kazi na vyama vyote vya upinzani, sawa sawa, tutashirikiana na vyama vyote vyote, lakini siku nakuja kusikia kwamba mnashirikiana na hawa, mimi I'm out. Mnashirikiana nini au mshajitambulisha au ni CCM, halafu nyinyi mnakuja kushirikiana nao. Wengine wote kama ni wapinzani wako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.